Mojawapo wa wale ambao wanaunga mkono hii serikali. Na mimi nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa William Ruto, tangu kuja hapa jana, ground imeanza kubadilika. Mpaka wale ambao walikuwa nasema one term, saa hii wameanza kusema ya kwamba Ruto ni ngumu kutoa. Na ile ajenda ilikuwa imeletwa hapa ni ya kwamba Gen Z wanasemanga ya kwamba Ruto must go, Ruto one term. Lakini baada ya Ruto wanafikiria nini? Hiyo hawana mafikira kama hiyo. Sisi kama watu ambao tuko kwa serikali tuko na mpango kabambe. Tunasema ya kwamba Ruto atashinda uchaguzi wa mwaka 2027 kwa sababu ako na numbers, kwa sababu Ruto ni mchapakazi, kwa sababu Ruto ni yule ambaye anasikiza wananchi. Alikuja hapa Jacaranda akatusikiza, alitusikiza akasema ya kwamba amekaribisha wanajacaranda State House na sisi tutaenda huko. Na hii sio mara yake ya kwanza kutukaribisha pale State House. Ruto hata wakati alikuja hapa alikuwa na kampeni, wakati alikuwa DP alitukaribisha State Karen kwa ofisi yake ya DP. Ni sisi tu tuliogopa kwenda, lakini saa hii tumekubali tutaenda State House tuende tuongee na Ruto, na Ruto amekubali kuhusisha wanajacaranda katika serikali yake, na sisi tutaenda State House tuende tuambie Mheshimiwa William Ruto shida yetu na atusaidie tuendelee mbele, kwa sababu kuna wale ambao wanasema one term, one term na hawana ajenda. Sisi tuko na mpango. Baada ya William Ruto tunajua ni nani tutaweka. Tumeshasikizana na tumeshaelewana. Nyinyi ambao mnasema tuko kwa broad base na hakuna kitu tunapata, sisi tunajua ile kitu tunapata, kwa sababu saa hii tumeweka ma expert kama John Mbadi. Na mimi nataka kuambia hapa Jacaranda na msikie hii, after Ruto 2032 president atakuwa John Mbadi. Huyo ndio atasimamishwa kama rais, atakuwa John Mbadi, naibu wake atakuwa Oscar Sudi. Huyo ndiye atakuwa deputy president, Oscar Sudi ndiye atakuwa naibu wake. Kwa hivyo nyinyi kama mnasema Ruto aende one term, bora Mende, bora sijui nani, nyinyi mnajisahau. Mimi nataka kuwaambia mtengeneze ajenda yenu, mkuje tumenyane na nyinyi 2027, tuonane na nyinyi kwa debe, na mtu asiwadanganye ya kwamba ati Ruto atashindwa, ati Ruto ataiba. Ataiba wapi? Ukiangalia interview ya Gachagua, Gachagua alisema ya kwamba walishinda kura ya 2022 free, fair and squarely, na akasema ya kwamba ati presidential elections ni ngumu kuiba. Sasa hii ya 2027 Ruto ataiba aje? Hataiba. Nyinyi mjipange kulia, sisi tujipange kusherekea. Sisi tumejipanga kama wale ambao tunaunga serikali mkono kusherekea ushindi wa William Samoei Ruto 2027. Asante sana Mr. Speaker.